Nilikuwa naomba niulize kitu. Labda pengine sijui kuna step tumeipita. Mti wa avocado ambao unaweza ukatoa scion inabidi uwe na umri gani?
Aha. Hiyo nalo ni swali ambalo tumekutana nalo mara nyingi sana kwenye utoaji wa scion. Hilo nalo ni changamoto kubwa sana. Ni kweli kwamba dhana ambayo ipo na ambayo inatumika kwa sehemu kubwa ni tuseme ni uzoefu kwamba mti unaokata scion lazima uwe umeshakomaa, umeanza kuzaa. At least uwe na zaidi ya miaka 3. Wengi wanakwenda hivyo, na kwamba wengine wanasema hata uwe zaidi. Lakini kwa kweli sisi tunaweza tukakata hata kwenye mti ulio chini ya umri wa miaka 3. Lakini yafuatayo ni lazima yawe yamezingatia. Moja, ile iliyobebeshwa iwe na uhakika kwamba imetoka kwenye mti halisi ambao ni hasi. Sawa? Nikikata, nimekata hii hapa ni hasi, si ndio? Hiki kikonyo cha hasi si umeanza kuzaa tayari. Ninapokwenda kufanya grafting, huyu hapa aka kakipisi aka kanabaki na tabia ile ile ya mti mama, hakabadiliki kuwa mtoto. Sijui kama nimeeleweka, eh?
Yeah.
Hakabadiliki kuwa mtoto. Na ndio maana ukisha graft pale kwenye nasari hapa, unaweza kuona unapofika muda wa kuanza kutoa maua na haka kametoa maua. Sasa wengine wanasema kwamba kwa kufanya hivyo basi haka kameshabadilika tabia, kwa hiyo ukienda kukata tena kakiwa bado kachanga umeharibu mfumo. Basi tutakuwa hatujaelewa tabia ya grafting ya kukata scion na tabia ya genetic ya mmea unapouhamisha tunasemaje kikonyo kwenda kugraft kwenye mche mdogo. Kwa nini kwenye mche mdogo hiki kinachelewa kuanza kuzaa? Ni hivi, huyu akishabebeshwa kwenye ile rootstock ni kwamba hawezi kuanza kuzaa kwa sababu huyu aliyembeba yungali ni mtoto bado. Chakula kinacholetwa kwa huyu kutoka kwenye mizizi hakimtoshelezi huyu abebe matunda. Kitakachosubiria ni huyu hapa, baada ya kuwa rootstock imelishwa kiasi cha kutosha, huyu hapa ataanza kubeba matunda tayari. Na ndio maana sisi kwenye nasari zetu ni hivi, huyu anapoanza kuwa ni lazima ile NPK iwe balanced tangu kwenye grafting kule. Sasa kwa kuwa haiko balanced, huyu atabakia kusubiri mpaka nipate chakula cha kutosha huku. Nikishapata chakula cha kutosha nitatoa maua, kwa sababu inaniruhusu, maana ni mti mama. Kwa kuwa ni mti mama huyu, atakapoanza kutoa machipukizi yake, nikikata nikaenda kugraft, yule mti mama amehama vile vile, hajabadilika kuwa mtoto.